Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari.
Mimi na Yesu, mimi na Yesu, ah, mimi na Yesu, mimi na Yesu, oh, mimi na Baba, mimi na Yesu, ah, kwa wa Baba mimi na Yesu, kwa vijana mimi na Yesu, ah, kwa watoto mimi na Yesu, mimi na.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui wewe vile uko mahali hapa uko na nini? Huyo alikuwa na ukoma. Bwana asifiwe.
Amen.
Na akamwendea Yesu akitoka mlimani. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaonaje kama umefunga alafu ukitoka kufunga mgonjwa anakuja? Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alikuwa anatoka kufunga na mgonjwa wa ukoma akamwendea. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipomwendea akasema ya kwamba Yesu, ukipenda waweza kunitakasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui wewe saa hii unaambia nini Mungu? Sijui wewe saa hii umebeba nini chenye unataka Mungu akufanyie.
3. Yesu akanyosha mkono akamguza akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Yesu akanyosha mkono wake. Wewe saa hii vile umekaa, chukua shida zako umupee Yesu. Yesu ndio huyo anateremka kutoka mlimani. Wewe anahitaji wewe umupe shida zako. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui wewe unampa nini saa hii mama, sijui wewe unampa nini saa hii baba. Chukua shida zako, chukua magonjwa yako, mkabidhi Yesu, anatoka mlimani. Bwana asifiwe.
Amina. Amen.
Amen.
Yesu atanyosha mkono wake na wewe utapata ushindi.
Amina.
Amen. 4. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoa sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwako.
Yes.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Yesu akamponya na akamwambia usimwambie mtu. Bwana asifiwe.
Amina.
Bali enenda zako na ukatoe nini?
Ushuhuda.
Sadaka. Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Ukatoe sadaka na iwe ushuhuda kwao. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Yesu anapokuponya anakuambia usiambie mtu. Bwana asifiwe. Bali wewe kama ulikuwa na kitonda kwa mguu, mtu ataona hiyo kitonda imepona na atakuuliza hii kitonda uliponea wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Atakuuliza hii kitonda yenye imekaa miaka nenda rudi, ulipata wapi uponyaji? Bwana asifiwe.
Amen.
Atakapokuuliza kama ni wewe, utajibu nini? Na Yesu amekukataza usiambie mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo sisi wenyewe, Bwana asifiwe,
Amen.
Amen.
ati utaona matendo yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Matendo yenye Yesu amekutendea, utakapokuwa unatembea watu watakuwa wanakuona na inakuwa ushuhuda kwao. Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Kama ulikuwa na shida, tuko na shida mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Yesu anatenda. Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Siku ya leo vile mwalimu alifundisha akasema ya kwamba tumkimbilie Yesu, tusikimbilie kitu kingine. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo utakapomkimbilia Yesu siku ya leo, Yesu anasema ya kwamba anatoka mlimani. Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Amen.
Anahitaji wewe umkimbilie na akuponye yale ambayo uko nayo yote. Bwana asifiwe.
Amina.
Papa Imani alishuhudia ya kwamba akasema ugumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ugumu kwa mahitaji. Bwana asifiwe.
Yeah.
Ameleta kwa Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninataka niwaambie siku ya leo Yesu ametoka mlimani. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hakuna yule ambaye ameingia mahali hapa na atatoka vile alivyokuja.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Yale ambayo yamekukumba huko nyumbani, mahali umekaa hapa, jua ya kwamba utakapotoka hapa hakuna lile ambalo litakukumba tena lililo ligumu.
Amina.
5. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimujia.
Alipoingia Kapernaumu, Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani tulikuwa na kijiji kama hiki chetu Kibabii. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Yesu ameteremka, ametoka mlimani na akaingia Kibabii siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amina.
Siku ya leo Yesu anaingia Kibabii. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu mgonjwa mmoja ama akita mmoja, yaani mtu mkubwa, Bwana asifiwe, akamuendea.
Amina.
Wacha tuone alisema nini.
6.
Akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani huyo akida, yaani ni mtu mkubwa mwenye ako na kila kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani hata gari ya president yeye ako nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini alishindwa kutibu mtumishi wake. Bwana asifiwe.
Amina.
Na akamwendea Yesu.
Amen.
Akamwambia ya kwamba Yesu, mtumishi wangu ni mgonjwa na anaumwa sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Wacha tuone inaendelea ikituambia nini.
7. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Saa hii Yesu anakuambia anakuja kwako, uko tayari?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anakuambia anakuja kwako na akuponye. Bwana asifiwe.
Amina.
Yesu anaingia nyumbani kwako. Bwana asifiwe.
Amina.
Yale ambayo umetoa ushuhuda hapa, Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Yesu sasa anaingia nyumbani mwako.
Amen. 8. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona.
Yes. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unanena nini na Yesu? Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Akamwambia sistahili uingie nyumbani kwangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani hastahili Yesu aingie nyumbani. Mnajua watu wakubwa wa magari makubwa makubwa na wenye wako na mali vitu wenye huwa wanafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hao watu wanainamia sanamu.
Yes.
Hao watu wanainamia mitishamba. Asipokuwa na mizizi kwa nyumba yake hawezi lala usingizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo aliona akachora ya kwamba nyumbani kwake kuna mizizi, nyumbani kwake kuna sanamu, nyumbani kwake kuna wababu, sijui wanyanya, wanani walikufa, lakini amewasanya wote wako kwa nyumba yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na akaona, akapiga hiyo picha, akaona, akasema hapana, sistahili Yesu uingie nyumbani kwangu. Bwana asifiwe.
Mm.
Sistahili uingie nyumbani kwangu. Lakini waambia Yesu anene neno moja tu nawe upate kupona.
Amen.
9. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu
Yes. Bwana asifiwe.
Amina.
fanya hivi, hufanya.
Akasema Bwana asifiwe.
Mm.
Vile nimewaambia, yani ni mtu ako navyo. Hata mpaka yani ako na maaskari wanamlinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati akiambia huyu enda, huenda. Na akiambia huyu njoo, kuja. Na akiambia huyu fanya, lazima atafanya. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo akaona yale ambayo huwa anafanya, Yesu astahili kuingia katika boma yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani wewe uchafu ambao uko nao, usherati ambayo unatenda, uchoyo ambayo unafanya, ukunywa pombe ambayo unakunywa ukilewa saiti mpaka unajipoteza ujui uko wapi. Bwana asifiwe.
Mm.
Hiyo ndio inazuia wewe kualika Yesu ndani mwako. Bwana asifiwe.
Mm.
Unakaa kwa vikundi vibaya mkifanya vitina, hiyo inazuia Yesu kuingia ndani mwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu ni mzuri, anakwambia ukinena neno moja tu, yeye atafanya vile unataka.
Amina.
10. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu hata mpaka yeye akastaajabu.
Hukumu, mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja, na haki yangu kufunuliwa. Heri afanyaye haya, na mwanadamu ayashikaye sana. Azishikaye sabato asizivunje, auzuiaye mkono wake usifanye uovu wowote, wala mgeni aambatanaye na Bwana asema hivi, hakika hakika yake Bwana atanitenga na watu wake. Wala towashi asema hivi, mimi ni mti mkavu. Kwa maana Bwana awaambia hivi matowashi wanaozishika sana sabato zangu na kuyachagua mambo yanipendezayo na kulishika sana agano langu, nitawapa hawa nyumbani mwangu na ndani ya kuta zangu kumbukumbu na jina, na jina lililo njema kuliko Kuwa na wana na mabinti. Nitawapa jina lidumulo milele, lililokataliwa mbali. 6. Na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana kuwa watumishi wake, kila aishikaye Sabato asiivunje na kulishika sana agano langu. 7. Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha sana, kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu. Kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Bwana Mungu akusanyaye waliofukuzwa katika Israeli asema, pamoja na hao nitamkusanyia na wengine zaidi ya hao walio wake waliokusanywa. Wana wa Mungu, kitabu inatuambia.